Mambo vipi marafiki, karibuni tena, na leo tutajifunza namna ambavyo benki kuu wanavyo influence price za currency tofauti tofauti kwenye masoko ya forex. Make sure una subscribe ili uendelee kupata fresh contents kila tunapoziachia. Hakikisha unabonyeza notification bell ili uweze kupata notification kila wakati tutakapokuwa tumeachia new video. Benki kuu au central bank katika nchi yoyote ile ndio ina dhamana ya kucontrol price stability, lakini pia economic well-being. Kazi kubwa ya benki kuu ni kuhakikisha kwamba wana maintain uchumi unakuwa hai, lakini pia kucontrol price stability. Hizo ndo kazi kubwa za benki kuu, zikiwemo na nyinginezo nyingi, lakini hapa tutaangalia hizo kazi kubwa mbili ambazo zinafanywa na benki kuu. Tanzania tuna benki kuu ambayo inafahamika kama BOT. Uingereza wana benki kuu ambayo inafahamika kama Bank of England. Marekani wana benki kuu ambayo inafahamika kama Federal Reserve, na hivyo hivyo inaendelea. Kila nchi ina benki kuu, kila nchi lazima iwe na benki kuu, alafu ndo inakuwa ina hizi commercial bank, benki nyinginezo za kibiashara. Sasa specific tunavyoizungumzia benki kuu, tunakuwa tunagusa maeneo mawili. Eneo la kwanza ni price stability na eneo la pili ni economic well-being. Hizo ndo kazi kubwa za benki kuu kama benki kuu. Remember, sisi kama forex traders tunafuatilia benki kuu za major currencies. Ninavyosema major currencies namaanisha US dollar, USD, na hapo tutaifuatilia Federal Reserve, benki kuu ya Marekani, lakini tuna British Pound GBP, hapo tutaifuatilia Bank of England, lakini pia tuna Euro ambapo tutaifuatilia benki kuu ya Umoja wa Ulaya, lakini pia tuna Japanese Yen JPY, tutaifuatilia Bank of Japan, tuna Swiss Franc CHF, tuna Canadian Dollar CAD, tuna Australian Dollar AUD. Hizo currency zote ni major currency, na hivyo sisi kama ni trader au watu ambao tuna speculate kwenye haya masoko lazima tujiweke karibu na benki kuu kwenye nchi ambazo zinamiliki hizi currencies ili tuweze kuelewa au tuweze kujua kwamba nini ambacho kinachofanyika. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kazi ya central bank kwanza ni price stability, lakini pia economic well-being. Kwenye price stability hapo ndo panatuhusu sisi forex trader, na hapo central bank huwa wanatumia silaha moja inayofahamika kama interest rate. Simple kabisa kwa wale Waswahili wenzangu, hii ni riba. Ina maana kwamba BOT anatumia riba kucontrol price katika nchi ya Tanzania. Vivyo hivyo Bank of England ataitumia interest rate kucontrol price katika nchi ya England, na Federal Reserve atatumia interest rate kucontrol price katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo interest rate hii ikipanda na currency inapanda thamani, lakini wakiishusha interest rate na currency inashuka thamani. Unaona? Kwa hiyo kama tunavyojua kwamba hizi economic bank zote zinapangiwa riba na central bank na pia zinaweka reserve yake kwenye central bank. Tuangalie hii hapa case study ya USD JPY pair. Let's say interest rate katika nchi ya Marekani ambapo ndo USD ipo juu kuliko interest rate katika nchi ya Japan ambapo ndo kwenye JPY. Hiyo tofauti ya interest rate kati ya USD na JPY, interest rate ile tofauti waga ina provide opportunity kwa investor. Kuna investor ambao waga wanafanya aina fulani ya trading inafahamika kama carry trade, ambapo wanacheza na interest rate, wananunua pesa ambayo ina interest rate kubwa, alafu wanatumia hizo fund kuja kuiuza pesa ambayo ina interest rate ndogo. Kwa hiyo kwa hii kesi yetu hapa, manake investor wanainunua USD kwa sababu interest rate yake ipo juu, alafu wanatumia hizo fund kuja kuiuza JPY ambayo interest rate yake ipo chini. Hiyo inafahamika kama carry trade kwenye forex trading. Generally speaking, interest rate katika nchi ya Marekani ikipanda, maana yake USD na yenyewe inapanda thamani. Vile vile interest rate katika nchi ya Japan ikipanda, maana yake JPY inapanda thamani. Lakini vice versa is true. Interest rate katika nchi ya Marekani ikishuka, USD inashuka thamani. Interest rate katika nchi ya Japani ikishuka, JPY inashuka thamani. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuielewa interest rate namna inavyofanya kazi, kwa sababu central bank ndo wanaopanga interest rate katika pesa wanazozicontrol kwenye nchi tofauti tofauti. Kama ni Tanzania, manake BOT ndo ana control interest rate ambayo tunayoipata au tunayoiona kwenye mabenki mbalimbali ya kibiashara. Kama ni Marekani, ni Federal Reserve ndo anaye control interest rate. Kama ni Uingereza, Bank of England, Japani, Bank of Japan, hivyo hivyo. Kwa hiyo central bank zinakuwa zina umuhimu kwa sisi forex trader kwa sababu hiyo central bank wana control interest rate au riba, na kama wana control riba, manake ni watu ambao lazima tuwafuate, kwa sababu riba ni moja kati ya kitu ambacho kinasababisha pesa au currency ipande thamani au ishuke thamani pale ambapo riba itakuwa juu ama itakuwa chini, na mtu ambaye anaye control riba ndo central bank, na ndio maana tupo hapa tunamdiscuss central bank au benki kuu. Ukitaka kuzifahamu Interest rate za nchi mbalimbali, njoo kwenye Google, andika myfxbook.com, myfxbook.com, na ukishafanikiwa kuingia kwenye hiyo website utaona ina tools nyingi sana. Kuna FX tool, kuna economic calendar, interest rate, FX calculator, news, issue spread. Njoo kwenye interest rates hapa, na unaweza ukaona hapa karibia nchi zote zimeorodheshwa current rate pamoja na previous rate. Kwa hiyo hii itakusaidia kuweza kujua currency zako ambazo unazitrade rate yake ni ngapi, na utapata schedule ya kujua kwamba ni lini tena inawezekana wakabadilisha, umeona watakaa kikao lini au central bank kuweza kudiscuss kama watashusha au watapandisha hiyo interest rate. Kwa unaweza kuona kwa haraka haraka hapa tukiangalia tuna Israel, Bank of Israel current rate yao ni 4.5 asilimia, lakini previous ilikuwa 4.5 vile vile. South Korea asilimia 3.5, 3.5. Central Bank of Malaysia asilimia 3, previous asilimia 3. National Bank of Serbia asilimia 6, previous asilimia 6.5. Kwa hiyo hivyo hivyo unaweza kuangalia nchi zote hapa mpaka Tanzania nchi yetu ipo hapa. USA, United States, unaweza kuona hapo Federal Reserve rate yao ni asilimia 5.5 kwa hivi sasa na previous ilikuwa ni asilimia 5.5. United Kingdom, Bank of England rate yao ni asilimia 5.25 na previous ilikuwa ni asilimia 5.25. Unaweza ukaona Jordan, Kuwait, Rwanda, Sweden, Rwanda wana asilimia 7, previous 7.5. Mwana Taiwan, Uganda wana asilimia 10, previous asilimia 10.25. Barbados, Comoros, Switzerland, Croatia, Ethiopia, Iceland, Denmark, Bangladesh, Ivory Coast, Senegal, Tanzania. Nilikuwa naitafuta hii Tanzania, BOT, Bank of Tanzania. Rate yetu ni asilimia 6.0 na previous ilikuwa ni asilimia 6.0.